Sema ukiniona chochote nilichokuwa nacho ni kwa ajili ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio alionitengeneza, ndio alionifanya hivi nilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anaposikia huyo anasema baba na mimi baba na huyu baba na yule baba na huyu baba na nyinyi huko wote. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie makofi baba yetu kwa ajili ya uzao mkubwa ambao ameubeba. Manake ukiangalia tu katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahim anasema kwamba uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni na baraka zake kama mchanga wa baharini. Lakini ukitaka kufuatilie, Mungu hakuongea uzao katika mwili, aliongea uzao katika roho, na sisi tuko kwenye viuno vya Ibrahim. Angalia sasa, sisi tunafika muda na wakati tunatabiriwa, basi na baba yetu uzao wake sio wa katika mwili, ni wa katika roho. Ndio maana unafika muda na wakati unakuta watoto wa kiroho wako wakitosha, lakini tuko katika viuno vyake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa daftari lako, peni na Biblia. Amina. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amina. Itakuwa ni nzuri kuliko kinyamaza. Yesu Kristo apewe sifa. Ukiona anasema Yesu apewe sifa, unasema amina. Amina.
Amina.
Amina. Naomba tutajifunza kile ambacho Roho Mtakatifu ametupa. Kichwa chetu cha somo kinasema namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sikiliza mwana wa Mungu, kwa nini Roho Mtakatifu anatusaidia kutupa namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii? Kwa sababu sikia, sisi tulio wa Kristo kuna mambo ya dunia hii tunapaswa kuachana nayo. Kuna vitu ambavyo sisi kwetu havitufai, kwa sababu kuna watu wanapotuona kwamba tumebeba chata za Kristo wanahitaji kujifunza vitu kutokea kwetu, wanahitaji kuangalia shuhuda kutokea kwetu, wanahitaji kufata nyayo za kwetu sisi tuliotangulia kumjua Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa tutajifunza, alafu tutajua kwa nini tunasema namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Dunia hii ina vitu vinapendeza sana, lakini kwetu havitufai.
Yes.
Dunia hii kuna mambo yanavutia na ni mambo mazuri sana kwa kila mwanadamu, lakini kwetu sisi hayafai. Ndio maana neno la Mungu limesema sisi ni shuhuda, sisi ni barua, sisi ni nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana kuna watu wanatutazama ili tuwe shuhuda kwenye maisha yao. Kuna watu wanatutazama ili tuwe nuru kwenye maisha yao. Kuna watu wanatutazama ili tuwe barua kwenye maisha yao. Kwa kuna namna utakapokuwa umeokoka, kuna watu wanakutazama kuangalia, amesema ameokoka, hebu tuone ya kwamba ni kitu gani kimebadilika kabla hajaokoka na kisha okoka. Ni jambo gani ambalo wataliona kwetu tukishamkiri Kristo? Wanatamani kuona kuna mabadiliko ambayo yatakuwa ya tofauti kuliko wao. Kwa hiyo kile kitu ambacho wao hawatendi na wao wakifanyi, sisi tukifanya, wanajifunza kwetu na wanavutwa na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nisomee Warumi 12 mstari wa pili.
Warumi
12:2.
mstari wa pili, neno la Mungu linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Fuatilia kwenye Biblia yako, fuatilia kile ambacho tunasoma, utaendelea kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana anasema mstari wa 12, mstari wa pili anasema wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufata upya wa nia zenu, pate kumjua.
Kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Paulo anaandika nyaraka katikati ya kanisa la Rumi. Wakati analiandikia nyaraka, ina maana kanisa la Rumi lilikuwa linafika muda na kati linaenda kama inavyoenda dunia, kwa sababu kanisa la Rumi lilikuwa halijafundishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati kanisa la Rumi halijafundishwa chochote, halijajengwa katika misingi ya imani, halijajengwa kwenye neno, kanisa la Rumi lilikuwa linaenda kama linavyotaka. Kanisa la Rumi lilikuwa linatenda kama linavyotaka. Ina maana linafuatisha namna ya dunia hii. Lakini Paulo baada ya kwenda Rumi akaanza kufundisha. Wakati amefundisha akawaandikia nyaraka, akasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Kwa nini Paulo anapeleka nyaraka? Analiambia kanisa la Rumi ya kwamba wala msifatishe namna ya dunia hii. Anaona kuna vitu ambavyo wale watu wa mataifa wanatakiwa kujifunza kwa wale waliomjua Mungu, kwa sababu wamefundishwa zile sheria, wamefundishwa njia. Wanapofundishwa njia, kitu kinachopaswa wanatakiwa kufuata sheria, wanatakiwa kufuata njia za Kristo, wanatakiwa kufuata nia ya Kristo. Ndio maana nasema wala msifatishe namna ya dunia hii, kwa sababu dunia itaenda kama inavyotaka. Kuna mambo ya dunia watatenda kama wanavyotaka, kuna vitu vya dunia watavitenda kama wanavyotaka, lakini si yule ambaye ameijua sheria, ameijua njia ya kimungu. Kuna mambo mengine ambayo yatambana, yatamwambia hapana, huruhusiwi kufanya hivyo, kwa sababu wewe umefundishwa kile kitu, umefundishwa ile njia, umefundishwa ile kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwetu sisi hatutaki kwenda kama mataifa yaenenavyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Lakini angalia dunia jinsi inavyopendeza. Kuna mambo ni mazuri yanavutia, iliyokwisha kufundishwa, nasema hapana, hiki mimi sitaki kutenda. Na ndio maana sikia, kuna wakati ambapo unaweza ukafika muda na kati ukakuta sio mtu kakwambia uache, hapana. Kuna namna, kuna mambo ambayo wakati sijafundishwa neno, wakati sijajengwa na babangu, wakati sijajua Biblia, nilifanya kila kilicho mbele yangu, lakini mipaka inakuja kwa sababu neno la Mungu linanipa mipaka. Ndio maana ukisoma neno unamkuta Mtume Paulo anasema kwamba mimi ni mfungwa na minyororo katika Kristo Yesu. Ina maana Paulo anajua mipaka, anajua mipaka yake ya kwamba mimi natakiwa nifanye hiki, hiki siruhusi kufanya. Kwa sababu nini kinambana? Ile kweli iliyoko ndani yake inampa mipaka, ile kweli iliyoko ndani yake inamstopisha, ile kweli iliyoko ndani yake inasitisha mambo fulani. Haijalishi ni mazuri, haijalishi yanavutia, haijalishi yanapendeza, lakini Paulo anasema yeye ni mfungwa na minyororo katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Yesu Kristo apewe sifa. Za mwana Mungu, unapofika muda wakati unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu hapa, yawezekana wakati hajajua kweli alikuwa anaingia kila mahala, alikuwa anatenda kila kitu, alikuwa anafanya kila kitu. Leo neno la Mungu limempa mipaka. Kuna vitu ambavyo hapaswi kufanya, lakini wakati